Tutasoma Qur'an kama ukumbusho kwetu, na mada yangu inasema asiyefata mila hii huyo ni mpumbavu. Aliyekataa kufata mila hii huyo ni mpumbavu. Huenda Waswahili wenye kujua Kiswahili zaidi yangu wakaona huyu shekhe wa Dar es Salaam, jiji la gharama, leo kaja kutukana watu wanawaita wapumbavu. Upumbavu ndugu zangu sio tusi, upumbavu ni sifa. Wadalilu ala dhalik, na ushahidi wa hilo, neno la mpumbavu limetajwa sana ndani ya Qur'an, na sote ummatu Muhammad tunakubaliana ya kuwa ndani ya Qur'an hakuna matusi. Asiyefata mila hii huyo ni mpumbavu. Leo mila ziko nyingi sana katika ulimwengu huu, kuna culture nyingi sana, kuna desturi nyingi sana, kuna thakafa nyingi sana, kuna tamaduni nyingi sana. Na jamii ya Kiislamu tulivyo, kila jamii ina kabila yake, ina ukoo wake, na kila kabila na kila ukoo ina desturi zake, utamaduni wake na mila zake. Na wako Waislamu masha Allah alaihim wamekwisha achana na mila mbalimbali, thakafa mbalimbali, utamaduni mbalimbali na desturi mbalimbali na silka mbalimbali, na wao wakaamua kushikamana na mila ya Uislamu. Lakini maal asaf, walakin maal asaf, lakini kwa masikitiko makubwa, wako Waislamu mpaka hivi leo wanaendekeza mila zao, tamaduni zao, desturi zao, silka zao, kisa na mkasa, inna wajadna abaana ala umma, hii kitu wametuachia wazazi na wazee. Na kauli hii unapopewa dalil katika Qur'ani na Sunna, wewe unang'ang'ania, unasema wazee mababu wametuachia, ni urithi wetu, hatuwezi kuacha. Maneno haya hapaswi Muislamu kusema. Haya maneno walikuwa wakiyasema makafiri. Kila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapowalingania katika Uislamu wanamwambia, sisi hatuwezi kufata mila yako, desturi yako, utamaduni wako, sisi tutafata mila, desturi na utamaduni wa wazazi wetu na wazee wetu. Khairu milla wa khairu thaqafa, utamaduni ulio bora, mila iliyo bora ni hii mila ambayo leo nimekuleteni ushahidi ndani ya Qur'an. Allah anatuambia aliyekataa kufata mila hii akang'ang'ania mila yake, mila zake, tamaduni zake, silka zake, desturi zake, huyo ni mpumbavu. Sikiliza sasa Allah anasemaje ndani ya suratu Al-Baqara. Allah anasema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Subhanallah. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Na ni nani wa kukataa kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam? Nani atakayekataa kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam? Si mwingine Anayeng'ang'ania mila zake, desturi zake, tamaduni zake, hataki kufuata mila ya Khalilillahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, huyo ni mpumbavu wa nafsi. Qur'ani tukufu inatuagiza kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam, mila iliyo bora. Faman huwa Ibrahim al-Khalil? Ittafaqa ulamau siyari wat-tarikh anna Ibrahim alayhi salam huwa afdalul anbiya'i wal mursalin ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ulama wa sira na tarikh wamekubaliana ya kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam ni nabii mbora kabisa, nabii mbora, nabii mtukufu, nabii mtakatifu, nabii aliye bora kabisa, nambari moja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan Ibrahim ukimweka Muhammad anashika nambari ngapi? Anashika nambari ngapi? Anashika nambari mbili. Subhanallah. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa idadi ya mitume, kam adad ar-rusul ya Rasul Allah, idadi ya mitume iko ngapi ewe mtume wa Allah? Amesema nini? Amesema 313. Waliotajwa ndani ya Qur'an ni 25. Akaulizwa kam adadul anbiya, manabii wako wangapi? Akasema 124,000. Idhan manabii na mitume wepi wengi? Wepi wengi? Manabii ni wengi, 124,000, lakini mitume 313. Tunaowajua, tunaowafahamu mimi na wewe, waliotajwa ndani ya Qur'an wako wangapi? 25. Mnawajua top 5 wa mitume wa Allah jalla fi ulah, ulul azmi min ar-rusul. Allah anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwishoni mwa suratul Ahqaf? Anasema nini? Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum. Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Muhammad, fanya subira kama walivyofanya subira wale manabii wanne wakubwa waliofanya kazi kubwa zaidi, wakapata misukosuko mikubwa zaidi, wakapata mitihani mikubwa zaidi. Mnawajua? Wa kwanza ni Nuh alayhi salam, na wa pili ni Ibrahim alayhi salam, na watatu ni Musa alayhi salam, na wanne ni Isa alayhi salam, na watano wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim alayhi salam, hata position yake, nafasi yake, manzila yake, lamma urija an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lailata al-mi'raj ila as-samawati as-sab', Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra na Mi'raj alipopelekwa na Allah kuanzia Makka mpaka Falastine, kisha kutoka Falastine mpaka mbingu ya kwanza hadi ya saba, alimkuta Ibrahim alayhi salam akiwa katika mbingu ya sita. Adam alikuwa mbingu ya kwanza, baba yuko mbingu ya kwanza, Ibrahimu yuko mbingu ya sita, ameegemea Baitul Ma'mur. Wakasema ulama, kwa kuwa yeye ndiye aliyejenga Al-Kaaba ya duniani, Allah amempa zawadi ya kuishi mbingu ya sita karibu na Al-Kaaba ya mbinguni, Baitul Ma'mur. Ibrahim akhbari zake ni kubwa sana ndugu zangu. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza sisi kufata mila ya Ibrahim alayhi salam, na akasema yoyote Asiyeshikamana na mila ya Ibrahim alayhi salam, asiyetaka kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam, huyo ni mpumbavu wa nafsi. Kati ya Muhammad na Ibrahim nani mbora? Muhammad wa Ibrahim, ayyuhuma afdalu anil akhar? Nani mbora namba moja? Nani? Ni Muhammad, sio? Sayyidul khalqi wa habibul haq, sayyidus sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhdah والنعمة المزداه والسراج المنير, Sayyiduna Muhammad. Na ni sayyidi kweli. Yeye anasema katika hadithi, ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mimi Muhammad ndo bwana wa watoto wa Adam wote, wala sisemi kwa fahari. Tuko pamoja Waislamu? Lakini pamoja na Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba ni mbora kuliko Ibrahim, cha kushangaza Allah anamwamrisha Muhammad afate milla ya Ibrahim. Unzuru ila al-ajab al-ujab, maa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama huwa afdalu min Ibrahim la shakka fi dhalik, lakin Allah ta'ala amara Muhammadan sallallahu alayhi wasallama an yattabi'a millata Ibrahim. Pamoja na kwamba Muhammad ni mbora kuliko Ibrahim, Muhammad ni mtukufu kuliko Ibrahim, Muhammad daraja yake ni kubwa kuliko Ibrahim, lakini Allah ndani ya Qur'ani anamwambia Muhammad fata milla ya Ibrahim. Katika Suratul Nahl Allah anasemaje? Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Subhanallah. Hebu sikiliza aya hiyo. Thumma awhayna ilayka an ittabi' thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Thumma awhayna ilayka, kisha tukakuletea wahyi wewe Muhammad, anittabi' fi'lu amr yaqtadi alwujub, fata Muhammad millata Ibrahima hanifa, milla ya Ibrahim, milla iliyotukuka, milla iliyotakasika, milla isiyokuwa na kasoro, milla yenye uongofu ndani yake. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Idhan, mtu yoyote ikiwa hatofata mila ya Ibrahim alayhi salam, huyo ni mpumbavu wa akili. Tanzania tunasema hamnazo, kwa sababu ndo mila iliyo bora kabisa. Walidhalika alyahudu wannasara lamma zaamu anna Ibrahima minhum wa fihim, Mayahudi na Manasara walipodai kwamba Ibrahim ni wa kwao, Manasara wanasema Ibrahim ni Mnasara, Mayahudi wanasema Ibrahim ni Myahudi. Allah subhanahu wa ta'ala akaingilia papo kwa hapo, akawapinga na akakanusha. Katika Suratul Baqara Allah akasema, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anawakanusha Mayahudi na Manasara walipokuwa wakishawishi watu, wakidanganya watu, wakiwalaghai watu, wanawaambia njia ya uongofu ni kufata Uyahudi na Ukristo. Allah subhanahu wa ta'ala, sikilizeni namna alivyowakataa. Allah anasema, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu Wakasema kuweni Mayahudi au Manasara mtakuwa mmeongoka. Allah papo kwa hapo akasema qul bal millata Ibrahima hanifa, sema ewe Muhammad, bali uongofu upo katika mila ya Ibrahim, mila Ibrahim aliyoongoka na mila iliyoongoka. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Kama hilo halitoshi, katika suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala anatuagiza kufata mila ya Ibrahim, na aya hizi zimekuja sita ndani ya Qur'ani tukufu zikizungumzia mila tukufu takatifu ya Ibrahim alayhi salam. Allah anasema qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul sadaqa Allah, sema ewe Muhammad, Allah amesema kweli. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fateni milla ya Ibrahim, Ibrahim aliyoongoka, milla iliyoongoka, milla ya sawasawa iliyotakasika. Wama kana minal mushrikin, hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo tunachukua aya ya kwanza katika Al-Baqara, asiyefuata mila ya Ibrahim ni mpumbavu. Tunachukua aya ya pili katika suratu Nahli, Allah anamwamrisha Mtume Muhammad mwenyewe afate mila ya Ibrahim. Tunachukua tena aya ya tatu katika suratu Ali Imran, Allah sote anatuagiza, anatuambia tufate mila ya Ibrahim alayhi salam. Walidhalika Allah anaendelea kuitakasa mila ya Ibrahim alayhi salam katika suratu Nisa. Allah anasema waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa واتخذ الله إبراهيم خليلا. ومن أحسن دينا, na ni nani mwenye dini nzuri zaidi? Nani anayeishi katika mfumo mzuri zaidi kuliko yule aliyejisalimisha akaisalimisha uso wake, akausalimisha uso wake kwa Allah hali ya kuwa ni mema. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, na akafata milla ya Ibrahim, milla iliongoka na Ibrahim aliyoongoka. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahimu kuwa rafiki yake. Subhanallah. Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya umuhimu wa mila yake katika suratu Al-An'am. Allah anamwambia Mtume aseme qul innani hadani rabbi, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Sema ewe Muhammad, Hakika ya Mola wangu amekwisha niongoza katika njia iliyonyoka. Sikilizeni Waislamu, Allah katika aya hii katika Suratul An'am anatuthibitishia ya kuwa uongofu ni mila ya Ibrahim, njia iliyonyoka siratul mustaqim ni mila ya Ibrahim. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema ewe Muhammad, hakika yangu mimi Mola wangu mlezi ameniongoza katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ipi? Dinan qayyiman millata Ibrahima hanifa, ni ile dini ya sawa sawa. Dini ya sawa sawa ni dini gani? Ni mila ya Ibrahim aliyeongoka. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa Ibrahim miongoni mwa washirikina. Katika sura hiyo hiyo, Suratu Al-An'am, ukisogea mbele kidogo utasikia Allah anasema Qul inna salati, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah lillahi rabbil alamin la sharika lahu وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Qul inna salati, sema hakika ya sala yangu, wa nusuki, na kichinjo changu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni milki ya Allah mlezi wa ulimwengu. La sharika lah, Allah hana mshirika hata kidogo. Wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na kwa hayo nimeamrishwa nami ni miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, akhbari za Ibrahim alayhi salam na mila zake kwa ujumla ni akhbari ambazo ni nzito kweli kweli, na Qur'ani imethibitisha katika pahala mbalimbali. Fama hiya millatu Ibrahim, mila ya Ibrahim ni nini sasa? Mila ya Ibrahim ni nini? Alhanifiyya samha, alhanifiyatu samha ni neno la Kiarabu lililotokana na hanafa, ay istaqama. Hanafa, istaqama. Alhanifiyya alistiqama, ina maana kadhaa wa kadhaa. Maana yake ni msimamo, ni thabat. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kitu gani kilichokuwa bora kabisa, akasema qul amantu billahi thumma istaqim, sema namuamini Allah kisha kuwa na thabat, kuwa na msimamo juu ya neno hilo la iman la kumwamini Allah jalla fi ulah. Wakasema baadhi ya ulamau tauhid, millatu Ibrahim hiya almailu ani shirki walmailu ila alislam. Milla ya Ibrahim maana yake ni kuikimbia shirki na kuegemea Uislamu. Wakasema tena baadhi, mailun anil batili ila ad-din al-haq. Milla ya Ibrahim maana yake kuikimbia batil na kuiegemea dini ya haki. Wakasema tena baadhi ya ulama, Milla ya Ibrahimu wa tauhidullahi walkufru bima yu'badu min dunillah. Milla ya Ibrahim ni kumpwekesha Allah, ni tauhidi ya Allah na kukufuru vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah. Wataslimu lillahi subhanahu fi hukmihi wa shar'ihi, na kujisalimisha kwa Allah jalla fi ulah katika hukumu yake na sheria zake. Ibrahim alayhi salam alikuwa ni baba wa tauhid. Ibrahim alayhi salam, angalieni, kwa kuwa nimekupeni aya chache ndani ya Qur'an, aya zinazotutaka tufate mila ya Ibrahim alayhi salam, aya zilizosema aliyekataa kufuata mila ya Ibrahim amepotea, amepotoka na ni mpumbavu. Sasa sikiliza mila ya Ibrahim, namna Ibrahim alayhi salam, maa annahu nabiyun min anbiya'i llah wa min uli al-azmi al-khamsa. Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa nabii katika manabii wa Allah na alikuwa katika ulul azmi watano, lakini hakuacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na awaepushe watoto wake wasiabudie masanamu. Sikiliza vizuri, katika suratu Ibrahim Allah anasema akimnukuu Ibrahim, وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. Kumbukeni Ibrahim aliposema, e Allah, ijalie, ujalie mji wangu huu uwe ni mji wa amani. Katika Suratul Baqara anasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. E Allah, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Kuiombea nchi yako amani, jambo jema, jambo baya? Kuna aya mbili ndani ya Qur'an zinathibitisha Ibrahim alayhi salam alikuwa akiombea nchi yake amani. Aya ya kwanza, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kumbukeni Ibrahim aliposema, e Allah, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Katika suratu Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbukeni Ibrahim aliposema, e Allah, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Sisi Waislamu tunatakikana kuombea nchi zetu amani, au hatutakikani? Tunatakikana kuziombea nchi zetu amani, kwa sababu huyu Ibrahim ambaye tumeagizwa kumfata na kufata mila yake alikuwa akiombea nchi yake amani, au alikuwa haombei? Alikuwa anaombea. Amani ni kitu muhimu sana ndugu zangu. Safari yangu hii ilikuwa tangia tarehe 26 au 27 mwezi wa 6. Tumekuja mwezi wa 8 kwa sababu tumeona katika nchi yenu kulikuwa na maandamano, dawa ikasimama. Amani ni muhimu sana. Wallahi wa Kenya, mkichezea amani ya nchi yenu mtakuwa wageni wa nani? Mkija kwetu Tanzania tutawaweka kwenye kambi ya wakimbizi, si ndio polisi za nchi? Hautokaa Dar es Salaam, jiji la gharama na Sheikh Kishki, kambi ya wakimbizi utapelekwa. Hata Tanzania leo ikiharibika, Allah azihifadhi nchi zetu. Mimi nikija huku sinaenda kutiwa kwenye kambi ya wakimbizi pia, naitwa mkimbizi, si ndio? Tulinde amani ya nchi zetu. Na wallahi alazim, hakuna nchi ambayo kiongozi wake amedondoshwa alafu nchi ile ikabaki salama. Mimi sio mwanasiasa, sio Mkenya, Siko kwenye chama chochote, naongea kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nitajie nchi hata mmoja ambayo imefanyika mudhaharat, maandamano, rais akang'olewa katika nafasi yake, katika madaraka yake, alafu ile nchi ikabaki kuwa salama. Libya, ahsan daula fi Afrika kanat, nchi bora sana katika Afrika. Wakashiba amani, wakashiba chakula wa Libya, wakamwondoa Muammar Gaddafi, wakamwambia dikteta hufai kadha wa kadha. Leo wanalia wanasema ya ret, ya ret, wakati wa nini? Wa Gaddafi. Na wa Yemen wanasema kalimat ya ret mat'ammir bait. Neno la ya ret haisaidii, it's too late, haiwezi kujenga nyumba, ishatoka hiyo. Watanzania tunasema ngoma ishatoka. Wanalia leo. Walibya walikuwa hawaonekani sehemu yoyote duniani, maisha yao mazuri. Kumkuta Mlibya ameajiriwa nchi yoyote labda ni wachache sana. Leo wanapanda kwenye maboti baharini, wanataka kwenda kwa wazungu, wanakufa kwenye bahari. Uongo kweli? Twende kwa Saddam Hussein, Asad min al-Usud. Wamemdondosha Saddam leo, Iraq imeondoka na maji. Nenda Suria, imeondoka na maji. Nenda Yaman, hali mara nzuri mara mbaya. Na cha kushangaza, nchi zote ambazo amani inatetereka inaharibika ni nchi za Waislamu, sio za wazungu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi wetu hamnazo, viongozi wetu hawako sawa sawa. Nchi gani ya wazungu imeharibika? Wao nchi zao ziko fresh, kazi kuharibu nchi za Waislamu na Waarabu na Afrika kwa ujumla. Tusikubali ndugu zangu, amani ikisha kutoka ndo utajua thamani yake. Na ombi langu kwa Waislamu, iombee nchi yenu ya Kenya endelee kuwa na nchi ya amani. Na ombi langu kwa Waislamu, msishiriki kwenye vurugu lolote katika nchi yenu hii. Wacha wengine washiriki, wewe jifungie ndani kwako na umwombe Allah, sema Allahumma sallim sallim, Allah tusalimishe, kwa sababu ni'matul aman ni neema la yuqaranu biha ayu ni'ma, ni neema ambayo huwezi kuifananisha na neema yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema man asbaha minkum aminan fi sirbih, atakayeamka miongoni mwenu akawa ana amani katika maeneo yake, muafa fi jasadi, ana afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumi, ana chakula chake cha siku moja, faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, dunia yote imeletwa kwake. Mambo matatu Allah akikupa wewe ni kama mfalme: amani, afya, bajeti ya siku moja, sio bajeti ya mwaka mzima, siku moja, kwa sababu hujui kesho. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Ibrahim alayhi salam anamwomba Allah amwepushe asije akasujudia masanamu. Akasemaje? Wajanubani wa baniya an na'budu al-asnam. Allah, niepushe mimi. Subhanallah, Ibrahim nabii mkubwa, nabii mtukufu, anamwomba Allah amuepushe, amlinde, amkinge na awaepushe watoto wake an na'budu al-asnam, tusije tukaabudia masanamu. Wewe ushai kumwomba Allah kuepushe usije kuabudia masanamu wewe na watoto wako? Sunna ya Ibrahim, muombe Allah kuepushe isije katokea kwako, kwa watoto wako, kwa kizazi chako, mkaja kuabudia masanamu. Umma wa Kiislamu leo tunaabudia masanamu, hatuabudii masanamu? Tunaabudia, hatuabudii? Hebu msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? La taqumu saa hatta talhiqa qabailun min ummati bilmushrikin wa hatta tu'bada al-awthan.
Kiyama haitosimama mpaka watu katika umma wangu waungane na washirikina, wafanye shirki kama washirikina wa zama zangu, wa hatta tu'bada al-awthan, mpaka masanamu yaabudiwe. Niliwahi kuona short clip katika social media, imenisikitisha sana. Najua nikisema baadhi ya watu wanaudhika. Mimi sikusudii kuudhi Waislamu wenzangu. Mimi sio shekhe wa kuvutana vutana na watu. Mimi natoa qala Allah qala Rasulullah, in alaika illa albalagh. Mi kazi yangu ni kufikisha tu. Kwa hiyo atakayechukia asichukie, kwa sababu mimi nimeona kitu naeleza nilichoona. Anaonekana ni kiongozi wa dini, shekhe, nchi gani sijui huko Asia, ana ndevu, ameshikilia kaburi kubwa, analia na gonga, aghithna ya ghauthu aghithna, anamuomba maiti yuko kwenye kaburi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika suratu Fatir anasemaje? Dhalikumullahu rabbukum. Katika suratu Fatir Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Huyo ni Allah mwenye mfalme zote. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnawaomba kinyume chake. Hali dua ibada wala mush ibada? Waislamu wa Kisumu changamkeni na wasemesha nyinyi, dua ni ibada si ibada? Nani anastahiki kufanyiwa ibada? Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni ish qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Katika suratul Baqara, katika suratu Ghafir anasemaje? Aya iliyokuwa maarufu kabisa, akasemaje? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi niombeni mimi nitawaitikia. Innal ladhina tad'una min dunillah, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, alafu innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale wanaotakabbar, wamestaghni, wanajitosheleza, hawana mpango na ibada yangu. An ibadati, innal ladhina yastakbiruna an duai au an ibadati, imekuja an ibadati, wasioniomba mimi wakawaomba wengine, hao wataingia ndani ya jahannam na watakaa ndani yake milele huku wakidhalilika. Allah anawachallenge watu wote wanaopenda kuomba kinyume chake. Innal ladhina tad'una min duni llahi ma yamlikuna min qitmir, wale mnaowaomba kinyume cha Allah hawamiliki chochote kwenu nyinyi, hata uzi mdogo katika kokwa la tende hawamiliki kwenu hata qitmir. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hata muombe vipi hawatosikia dua zenu. Walau sami'u, sikilizeni challenge, isma'u ila tahaddi, linafrid, hata wakiwasikia wakiwa makaburini, mastajabu lakum, hawana uwezo wa kuwaitikia. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watawakataa, watasema ya Rabbi, mimi sijui, mimi nishakufa, sikumwambia aje aniombe mimi. Subhanallah. Hebu msikilize Ibrahim alayhi salam katika suratul Baqara. Ibrahim anatoa wasia kwa watoto wake. Allah anasemaje? Wawassa biha Ibrahimu bani Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim akawahusia watoto wake na Yaqub naye akawahusia watoto wake. Wasia gani? Ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din. Ibrahim aliwaita watoto wake, Yaqub aliwaita watoto wake, wanawapa wasia, nasiha, wanawaambia watoto wangu, Allah amewachagulia Uislamu kuwa dini yenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo nimeikamilisha dini yangu kwenu, nimetimiza neema zangu juu yenu, nimeuridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ibrahim alayhi salam anawaita watoto wake, Yaqub alayhi salam anawaita watoto wao wote, wanawaambia watoto wao, ya baniya inna Allah astafa lakumud-din, watoto wetu, hakika ya Allah amekwisha wachagulia dini ya sawa sawa, dini ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msikubali kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni nani? Waislamu. Yaqub alayhi salam alipokuwa katika sakaratul maut, roho inataka kumtoka, amewaita watoto wake. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika min qabl Ibrahima alafu wa Ismaila alafu wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Nabii Yaqub alayhi salam aliwaita watoto wake akiwa katika sakaratul maut. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, au mlikwepo nyinyi Yaqub umauti ulipomfikia? Idh qala libanihi, alipowaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, wanangu, mimi baba yenu naondoka, bye bye, mimi nafariki, time imekwisha fika, naondoka. Wanangu, mtaabudia nini baada ya mimi kufariki? Nani katika sisi alishawahi kuwaita watoto wake kabla kufa? Sisi leo kidogo tu corona imekubana, uita watoto wote, watoto wote, chukua kalamu, kuchukua karatasi, andika nyumba fulani ya mtu fulani, gari fulani ya mtu fulani, shamba fulani ya mtu fulani, si ndio? Wagawa mirathi. Allah sikashagawa mirathi? Subhanallah, Allah kashagawa mirathi. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun. Allah ameshampa kila mtu haki yake katika suratu Nisa. Wewe leo ukiona sakaratul maut ikikufikia, huna tauhid wala huambii watoto wako tauhid. Yaqub anaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada yangu? Wakasema nini? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika min qabl. Wakasema sisi, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi baba yetu, usiwe na hofu, ondoa mashaka, sisi ni watu wa tauhid. Qalu na'budu ilaha wa ilaha abaik, tutamwabudia Mola wako wewe na Mola wa wazazi wako. Wakawataja wazazi, Ibrahim wa Ismaila na Ismail, Wa Ishaqa, na Ishaq, ilahan wahida, Mungu aliye mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni wenye walio ni Waislamu waliojisalimisha kwake. Waislamu tuko pamoja. Sual, hal shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Shirki bado ipo angali au imeondoka? Bado iko. Vipi umma huu utafanikiwa ikiwa katika umma bado kuna shirki? Leo jicho lako likicheza tu, unasemaga vipi? Atakufa mtu, ni si ndio hivyo? Yaani Muislamu mzima jicho linakupa habari atakufa mtu. Jicho ni malakul maut. Mkono ukiwasha, pesa hiyo, pesa hiyo. Allahumma inshallah dolar ya Rabb, Allahumma dolar, si ndio? Subhanallah. Kuna ndege anaitwa bundi, mnamjua bundi? Leo akija ndege bundi kwenye nyumba ya Waislamu inakuwa vipi? Atakufa mtu. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la adwa wala tiyarata wala hamata wala safara. Anasema hakuna cha kuambukizana maradhi bila ya idhini ya Allah. Hakuna ubaya katika mwezi wa Safar. Mwezi wa Safar mnaujua? Tuko mwezi gani sasa hivi? Si Safar. Kiswahili wanaita nini wazee wa pwani? Mfungo? Wanaita mfungo tano. Kuna Waislamu leo mwezi wa Safar hawafungishi ndoa. Una mikosi wanasema, una nuksi wanasema, si mwezi wa kheri wanasema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la safara, hakuna ubaya katika mwezi wa Safar, bali alimuoa Bibi Khadija katika mwezi wa Safar. Bado itikadi za kishirikina. Bundi analia, ukimwona bundi nyumbani kwako analia, ameleta taarifa ya msiba. Nani kamtuma? Billah alaikum. Bundi wanakufaga hawafagi? Na bundi akitaka kufa na yeye nani anamtumia bundi mwenzake? Njiwa mnawajua? Njiwa akija nyumbani kwako, kwetu Uswahilini Dar es Salaam, jiji la gharama, ukimwona njiwa tu katumwa na wachawi. Mchawi huyo, sio njiwa wa kawaida, huyo jini huyo. Subhanallah. Itikadi za kishirikina mpaka leo. Shirki ipo imeondoka? Kisumu shirki ipo hamna? Hebu nipeni mfano wa shirki ambayo iko Kisumu. Msiogope. Nipe mfano. Nipe mfano. Sisi kwetu moja ya mifano, nazi mnajua? Nazi inavunjwa njia panda. Mnajua njia panda? Zile sehemu za kukutana njia nyingi. Unakuta mtu kavunja nazi. Mtu mzima na heshima zake, mganga anamwambia kavunje saa 8, magari yanapita, hana noma wala kokoro, hana aibu hata kidogo, anavunja nazi. Alaysa Allahu bikafin abda, Allah hakutoshi we? Miongoni mwa shirki iliyo sambaa zama hizi ni kwenda kwa waganga. Ukikosa kazi, kila ukienda interview unakosa kazi, unaenda kwa mganga, kwa mshirikina, nimekuja kwako, hali mbaya, sina kazi. Mganga mwenyewe pango pakavutia mchuzi. Sisi Dar es Salaam mtu akikwambia pango pakavutia mchuzi, maana yake niko empty zero, sina chochote. Mganga mwenyewe hana chochote. Unaenda kuomba kazi kwa mtu ambaye mwenyewe hana kazi, anasubiri kuku wako na mbuzi wako. Alafu nikuulizeni Waislamu wa Kisumu, mganga ushai kumwona akiagiza mchicha? Ushai kumwona mganga akiagiza mchicha? Mchicha si protein, mchicha si Kitu kizuri sana kina thamani. Anakuambia anataka nini? Mbuzi, alafu kondoo, alafu kuku, si ndio? Unajua nini hiyo? Ni msosi wake na watoto wake. Damu anampa mashetani wake, nyama anakula yeye. Subhanallah. Allah anasema katika suratu Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah, wengi wao ni wenye kumshirikisha Allah. Katika shirki iliyoenea zama hizi, Muislam anakwenda kwa mganga, anapewa hirizi imlinde, kinga. Hirizi inaweza kukulinda wewe? Qur'an ndio kinga, ndugu zangu. Katika suratu Al-Isra Allah anasemaje? Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ukisoma Qur'an tutakupa kinga, tutaweka baina yako na baina ya wale waovu wasioamini akhera, tutaweka baina yako na baina yao pazia, hawatoweza kukufikia. Katika adhkar za sabah na masaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini? Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, alafu wal muafati fi ad-dini wad-dunya, alafu Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, alafu wa nafsi, alafu Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Dua nzito, kinga ya kimataifa. Wewe hutaki, unataka upewe pete ya kukinga hiyo. Una akili wewe? Wewe unapewa hirizi. Subhanallah, hirizi unapewa na unavaa. Mwalimu amenipa. Mwalimu wa somo gani? Mathematics, English, science. Anafundisha nini huyo mwalimu? Hajui chochote, jahil murakkab. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakayemwendea kahin, arraf, mpiga ramli, mtabiri, mnajimu, mtu wa nyota, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadiki akamwamini yale aliyoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo tayari amekwisha ya kufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Na wakati mwingine hawana chochote, ni akili, wanacheza na akili za watu. Anakuambia wewe unaumwa sana, umewekewa kitu kikubwa sana, una kifua wewe, nikwambie una kifua. Kama sina kifua ningefika vipi kwako? Una moyo wewe? Kama sina moyo ningefika vipi kwako? Na moyo, tawile babu, tawile, sema babu, na moyo mimi. Anaikoroga ni mama yako mzazi. Si ndio anaambiwa wengine mama yako mzazi ni mchawi? Angekuwa mchawi mimba yako angebeba? Si angeenda kuflash chooni? Si amekuzaa akakulea? Leo hamuoni mwanamke anajifungua leo anamtia mtoto kwenye nailoni anamtupa barabarani, au hamjawahi kusikia? Mbona hajakutupa? Amekulea. Hamalathu ummuhu wahnan, si ndio? Ala wahnin hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Umeshakuwa mkubwa, una mke, mganga anakwambia mamako anakuroga na wewe unakubali. Na wakati mwingine anakwambia katika street unayokaa wewe unarogwa na mtu mmoja mrefu hivi mweusi.
Billahi alaikum, mtaa mzima hakuna watu warefu weusi? Hamna. Atakwambia anayekuroga mtu mfupi mnene, mtaa mzima anakosekana mfupi mnene. Atakwambia anayekuroga mtu mmoja hivi mweupe, mtaa mzima hakuna weupe. Atakwambia anayekuroga ni mtu fulani yuko hivi, sifa zote zile anakudanganya tu. Sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, man ata arrafan au kahinan wa lam yusaddiqhu bima yaqul lan tuqbala lahu salatun 40 laila. Atakayemwendea mpiga ramli, kuhani, mnajimu, mtabiri, akakueleza habari, unarogwa na mamako, anakuroga imamu wa msikiti wako, anakuroga mke wako, alafu ukatoka pale kusema huyu mganga muongo, sijamuamini mimi. Usije ukajiona wewe ni rijal, bonga la mwanaume shujaa, hujamuamini. Kitendo cha kwenda tu, Mtume anasema sala zako siku 40 hazitokubaliwa. Shirki imeenea ndugu zangu. Leo Afrika hii na hata kwenu Kisumu ipo. Kisumu iko karibu na Mwanza, sio? Kuna mdudu anaitwa kaka kuona. Akionekana tu bishara mvua inakuja. Mvua inaletwa na kaka kuona. Hakuna cha kaka kuona wala dada kuona. Wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Allah ndio anayeteremsha mvua. Inna Allaha, katika suratu inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu alghaith. Allah ndio mwenye kujua kiyama ni lini na ndio anayeteremsha mvua. Kwetu leo wakicheza Simba na Yanga wanakwambia mvua lazima inyeshe, na mara nyingi inanyesha. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla. Watu wa Simba wanasema hii ni mvua ya Simba, mvua ikinyesha lazima Simba tutashinda. Na Yanga nao wanasema ikinyesha tutashinda. Kwa hiyo wanaamini wale waganga wa Simba na Yanga ndio wanateremsha mvua. Ummatu Muhammad hawa bado wana akida mbovu katika vifua vyao. Namalizia Waislamu, dunia leo inaongozwa na nani? Na Waislamu. Dunia, zimam ad-dunya biyadi man? Si Mayahudi. Alaihim min Allahi ma yastahiqun, si ndio? Si mnaona wanavyowapiga ndugu zetu Palestine, na Waislamu wote wamekaa kimya. Dunia hii inaendeshwa na nani sasa hivi? Na Mayahudi. Allah ametuahidi katika Suratu Nur, na ndio nitaishia hapa insha Allah. Katuahidi kwamba atatujalia sisi ndio tutaongoza dunia. Halillah yukhlifu almi'ad am la? Hal Allah anakwenda kinyume na ahadi zake au la? Allah hawezi kwenda kinyume na ahadi. Inna Allah la yukhlifu almi'ad. Allah hawezi kwenda kinyume kabisa na ahadi zake. Hebu sikiliza Allah anasemaje katika suratu An-Nur. Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo yaliyo mazuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah anawaahidi Waislamu waliofanya matendo mema, atakurejesheni khilafa, atakupeni pawa, atakujalieni nyinyi ndio mtashika zimamu ya dunia, nyinyi ndio mtaendesha dunia na sio Mayahudi na Manasara, kama alivyowajalia waliokuwa kabla yenu, wao ndio walishika dunia. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawapa tamkini, atawapa pawa katika dini yao ambayo amewaridhia yeye. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atakuondoleeni unyonge, udhaifu, atakuondoleeni hofu, atakupeni amani. Na kuulizeni swali, leo dunia inaendeshwa na Waislamu au wanaendeshwa na wasiokuwa Waislamu? Wasiokuwa Waislamu.
Leo Waislamu tuna pawa katika dini yetu au madhaifu? Madhaifu. Leo Waislamu tuna amani au tuna hofu? Tuna hofu. Leo ukisikia gaidi duniani anakusudiwa Muislamu. Mshawahi kusikia akikamatwa asiyekuwa Muislamu alafu akaambiwa ni gaidi? Marekani, Ulaya, akitokea chizi mmoja akizungu akiua watu wanasema ana matatizo ya akili. Akiua Muislamu nani? Gaidi, si ndio? Sasa Allah anasema nimewaahidi walioamini wakatenda matendo yaliyo mema, nitawarejeshea khilafa, nitawapa uongozi, dunia wataiendesha wao, nitawaridhia dini yao ambayo nimewaridhia, nitawapa tamkin, nitawabadilishia hofu, nitawapa amani. Kwa nini mpaka leo haijatimia ahadi hii ya Allah? Allah akaweka sharti, ndugu zangu. Kasema nini? Ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Kwa sharti waniabudu mimi Allah peke yangu, wasinishirikishe na kitu chochote. Tukitaka Waislamu kuwa na izza, tushike tauhid. Tuache nini? Tuache shirki. Shirki imeenea leo. Leo mtu akipata mtoto wake mdogo, tumbebe mtoto mdogo mkononi, kafungwa kitu. Kafungwa nini? Kafungwa nini? Hirizi, wanasema mvuje. Ni nini? Kwa sababu ya ain inachukua jicho la watu. Baadhi ya makabila mtoto mdogo pembezoni mwake kawekewa yai, au hamja kuona yai la nini? Mtu akimpiga ain mtoto yai, goalkeeper ni yai, tap, inadaka ain ile. Nenda kwenye maduka ya Waislamu, angalia juu, kuna karatasi na ninginia, kaandikiwa na mwalimu, auze sana apate pesa. Karatasi iko pale juu. Muulize bana, karatasi huko inafuata nini? Hii message unamwandikia nani pale juu? Anakwambia dua. Dua gani isiyosomwa? Dua inasomwa. Leo Waislamu mtu akiapa leo, viapo vyenu mnaapa vipi? Haki ya mama, sio? Mwingine anaapa vipi? Sema. Au nyinyi mashallah alaikum, watu wa Kisumu hamna shida. Mtu anaapa anakwambia naapa kwa riziki hii ya halali. Ndio Allah akatufundisha. Allah akatufundisha tukiapa tuape kwa jina lake. Bwana Mtume anasema man kana halifan falyahlif billah, anaitaka kuapa aape kwa jina la Allah au anyamaze. Ndugu zangu, chonde chonde, ninakuombeni sana kwa hishma na taadhima, tuachane na mila zote, tuachane na desturi zote, tuachane na tamaduni zote, tuachane na silka zote, tufate mila ya Ibrahim alayhi salam. Ni mila ya tauhid, ni mila ya Uislam, na ni mila ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wangapi wako tayari kufuata mila ya Ibrahim na mila ya Muhammad? Wangapi? Allahu akbar. Allahumma ij'alna min ahli hadhihi almilla. Baada ya kusema hayo, pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, ni mapungufu ya kibinadamu na hakuna binadamu hata mmoja aliyekamilika. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.